Leo unakaa sehemu ambaye hausikii adhana, hausikii iqama, hausikii assalamu alaikum ya Waislamu, hausikii mawaidha kama haya, unatarajia imani yako itapanda vipi? Usikae mbali na kikao na sehemu kama hii ndugu zangu. Na ndio unaona katika msikiti mbali na kuwa inaswaliwa, inasomwa Qur'an, watu wanasikiza mawaidha humu ndani. Kuna vikao majalisi dhikri, watu wanafaidika na elimu mbalimbali. Wewe uko wapi wewe? Elimu yako itaendelea kuwa duni mpaka lini? Na msikiti ipo. Utaendelea kubaki katika ujinga mpaka lini? Ndio unaona wale vijana wazee wanaokaa katika darsa msikitini, akisikia leo ni Jumatatu kuna darsa, unamuona yupo. Kuna shehe fulani amekuja, humkosi pale. Kuna mihadhara, kuna halaka za darsa, humkosi. Huwezi kumuona tabia mbaya, kwa sababu hizi vikao vinarekebisha tabia, vinarekebisha elimu ya mtu. Huwezi kumuona kijana anayekaa katika vikao vya misikitini anacheza kamari, kwa sababu hizi vikao vinarekebisha tabia za watu. Hauwezi kumuona kijana au mzee anayekaa katika vikao vya majalisi dhikri, vikao vya elimu, anasikiza mziki, au amenyoa nywele kama jogoo, au amevaa suruali makalio yake iko sehemu yake nusu ya makalio iko wazi. Hauwezi, kwa sababu vikao hivi vinarekebisha tabia na vinarekebisha mwenendo wa mtu. Na ndio lakini leo njoo waone wale ambao leo wanakaa mbali na darasa hizi. Humuoni katika darasa msikitini, humuoni katika vikao vya kheri msikitini. Muangalie vile alivyo, utashangaa. Mpaka hao ambaye si Waislamu wanaulizana, jamani, huyu fulani ni Muislamu kweli huyu? Yaani wewe unakuwa katika hali mbaya mpaka asiyekuwa Muislamu anashuku Uislamu wako, kwa sababu ya kukaa mbali na msikiti na kukaa mbali na vikao vya kheri. Malaika wanawafunika watu. Unajua, unapokaa katika vikao kama hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu bainahum, hawajakusanyika watu katika nyumba ya Mungu, miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu ambaye ni msikiti, wanasoma Qur'ani na wanafundishana baina yao, isipokuwa watapata vitu vinne. Sasa hivi umekaa unasikiza khutba, kuna vitu vinne hapa ya kheri wewe unaandikiwa na unayapata na wewe mwenyewe huna habari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawateremshia utulivu. Utulivu ni hapa msikitini jamani. Unatafuta utulivu sehemu zingine unakosea. Hii ndo sehemu ambayo Mtume anasema man dakhala masjidan fahuwa aminan, yeyote anayeingia msikitini yuko ndani ya amani. Hata mtu leo akikosana na mke wake, sehemu ya kwanza anayekimbilia ni msikitini, anajituliza mle ndani, asifanye mambo ovyo ovyo, asitoe uamuzi na hasira, atapata utulivu hapa. Illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafunika na huruma yake. Nani asihitajie huruma ya Mungu jamani? Tunamkosea Mungu mara ngapi? Tunamuudhi Mungu mara ngapi? Tumemkasirisha Mungu mara ngapi? Kwa sababu ya kukaa katika vikao kama hivi na mengineo kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhurumia. Wahaffatuhumul malaika, na malaika anawatufunika, atufunika na mabawa yao. Hatuna habari wala tuwaoni, wametufunika hapa sasa hivi. Na katika darsa kama hizi za misikitini na mihadhara kama haya na halaka za elimu, malaika wanawafunika wale ambao wamekaa pale. Wewe unakaa mbali vipi jamani? Unatafuta nini kule nje? Kisha Mtume swalla sallam anasema wadhakarahumullahu fi man indah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja hao waliokaa katika hizi vikao vya msikiti, ima wanasoma Qur'an ama wanasikiza mawaidha, makhutba ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu anawataja kwa jina mbele ya wale viumbe wengine ambao wako mbele yake, mbele ya malaika na viumbe wengine ambaye Mungu mwenyewe anajua. Anakutaja kwa jina wewe, fulani bin fulani, kwa sababu umekaa ndani ya nyumba ya Mungu, umekaa ndani ya msikiti. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusihatarishe Namna tulivyojazana misikitini katika mwezi wa Ramadhan. Ramadhani ikimalizika, usikae mbali na sehemu kama hii, kaa karibu sana. Kuna baadhi ya watu malasafu shadid hawaji msikitini, inaweza ikapita siku, inaweza ikapita wiki, labda Ijumaa mpaka Ijumaa. Na kuna wengine malasafu shadid hawaji msikitini katika miezi mingine mpaka aje aingizwe hapa ndani kwa lazima, akiwa ndani ya jeneza. Itakuwa ni hasara iliyoje hii jamani! Unangoja nini wewe? Mungu ameileta Ramadhani na vikao kama hivi ili tupate kukumbushana, tupate kuonyana. Usije baadaye ukaambiwa jamani, mimi nilikuwa sijui, sijawahi kuambiwa, sijawahi kusikia. Sasa umeshapata habari hii. Kwa hivyo Ramadhani imekuja kutukumbusha umuhimu wa msikiti. Hii ni kwa ufupi tu nimepata kuwaelezeni jamani, ndugu zangu Waislamu. Labda ndugu zangu, namalizia khutba yangu, imebakia kama dakika 7, kwa kuwaelezeni katika Ramadhani kuna jambo moja ambayo imegurwa katika hii dini ambayo itakana kuhuishwa katika umma, naye ni Waislamu wengi kuacha na wengine kutojua na wengine kudharau masala ya kukaa itikaf katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Kama kuna jambo la muhimu ambaye umma wameigura ni Waislamu wengi kuacha kukaa itikaf katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Leo angalia msikiti kama huu wa Nakhlatain, waswaliji hapa labda ni watu 3,000, 5,000. Watakaokaa itikafu hapa katika 10 ya mwisho ya Ramadhani hawatozidi watu 5 mpaka watu 10. Wengine wote mpaka leo hawajaona umuhimu. Miaka inakatika, umri unakwenda, wakati unakaribia, bado hajaona umuhimu wa kukaa itikafu hata katika mwaka mmoja. Na yalaiti kila mmoja wetu angelijua umuhimu na fadhila ya itikafu katika 10 ya mwisho ya Ramadhan, hakuna mtu angethubutu hata katika mwaka mmoja kuiacha itikafu. Unajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa itikafu katika Ramadhani 9 tu katika umri wake. Mimi na wewe tumefunga Ramadhani ngapi? Na katika Ramadhani 9 hii ya Mtume hajawahi kuacha kukaa itikafu msikitini katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Na Mtume alipofariki ile mwaka alikuwa anakufia ndani yake, alikaa itikafu siku 20. Na Mtume alipofariki, wake zake Mtume, hapa na wanasihi wanawake wenzetu, wake zake Mtume waliendeleza kukaa itikafu msikitini mpaka kufa kwao, na maswahaba na wake zao na wema waliotangulia. Sasa ni nafasi yako wewe na mimi. Najua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Baqara anasema kwamba wala tubashiruhun wa antum aakifuna fil masajid, msiwaingie wake zenu ila hali ya kuwa mmekaa itikafu misikitini.